Nisaidie asubuhi ya leo katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, ninakusihi kwa utukufu wako, samehe moyo wangu, samehe nafsi yangu. Ibada hii igange majeraha ya ndani na inifanye kusikia furaha ya wokovu. Mifupa ulioiponda, hekima ya Mungu na iwe juu yangu. Nasamehe niliowanena vibaya, nisamehe Bwana niliowasema vibaya, niliowasema vibaya, niliowasema vibaya, niliowahukumu kwa mabaya, lakini hawakuwa na makosa. Yesu, ninaomba nisamehe na mimi walioniumiza, na waachilia ndani ya moyo wangu, na waachilia ndani ya moyo wangu, na waachilia ndani ya moyo wangu, katika jina la Yesu. Nipe moyo wa kuachilia, nipe moyo wa kuachilia, ili nipokee kile ambacho umekusudia asubuhi ya leo. Nipe kuachilia, nipe kuachilia, nipe kuachilia, nipe kuachilia, nipe kuachilia, nipe kuachilia, nipe kusamehe, nipe kusamehe, nipe kusamehe ndani ya moyo wangu. E Yesu, nipe kuwabariki wengine, bariki maisha yao na familia zao, bariki na vipawa vyao, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Nataka tubariki wa kulia kwako na wa kushoto kwako. Naomba utamke neno tu la baraka kwake katika maisha yake. Ngoja niwape ushuhuda moja alafu uende kubariki. Miaka ya nyuma alikuja mtumishi mmoja, saizi ni mtu mzima, kule Dar es Salaam, anaitwa Mzee Mwasomora. Alikuja kufanya semina kanisa moja la Moravian linaitwa Temeke. Aliposimama siku ya kwanza kufundisha, ya pili akafiwa na mtoto, kama sikosei ni wa kaka yake au wa ndugu yake, ikabidi aondoke kule Dar es Salaam. Sasa kwenye fellowship yetu ya New Life kule tunakusanyika watu tofauti tofauti. Kule kanisani wanasema nani atavaa viatu vya Mwasomora? Na mnamfahamu kwa hekima yake na mafundisho yake. Nani atavaa viatu vyake? Mimi nikiwa nyumbani najiandaa kwenda fellowship, nikapigiwa simu na mchungaji, sema tunakuomba uje Temeke. Nikaondoka kwenda Temeke, na ni ushirika mkubwa, na kipindi hicho ni mdogo mdogo. Sema mzee amepata changamoto, inabidi arudi nyumbani, wewe inabidi uvae viatu vyake. Niliwaza, unavaaje viatu vya yule baba? Lakini ndani nilisikia kuinuliwa kupitia viatu vyake. Nikaenda, nilifanya vizuri, kila mtu alibaki anashangaa. Kwa kuna wakati upako wa mtu mwingine unaweza ukakutambulisha. Mimi kama sio kufiwa kwa yule baba, Temeke wasinge nipa nafasi ya kusimama. Haleluya. Lakini niliamini kama nimesimama kwenye upako wake, siku moja nitakuwa mtumishi mkubwa. Niliamini hivyo. Na haya ni manyunyu, bado mvua yenyewe. Mbariki wa kulia kwako na kushoto kwako. Mbariki, chukua tule mkono wa baraka. Mwambie ulipo, usubiri sasa. Mwambie ulipokwama usikwame, na kubariki kwa baraka za Roho. Nisema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nambariki wa kulia kwangu na wa kushoto kwangu, namtambulisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nambariki na kumtambulisha, nambariki na kumtambulisha, mbariki na kumtambulisha, mbariki na kumtambulisha. Usimnyanyapae, mbariki na kumtambulisha. Karamashanderimusa. Yesu, ninaomba Yesu, hata kama alikuwa anateswa na nguvu za giza, asiteswe tena, asiteswe tena, asiteswe tena. Yesu, ninaomba katika jina la Yesu, Upako wa baraka uwe juu yake, akainuliwe kwenye maisha yake, akiinuliwe kwenye uzao wake, akainuliwe kwa watoto wake, akainuliwe kwenye uchumi wake, akainuliwe kwenye ujenzi wa nyumba yake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na litimie lile neno la Ibrahim aliloambiwa na Mungu, atakaye kubariki atabarikiwa, atakaye kulaani atalaaniwe. Na neno lako linasema barikini wala msilaani. Yesu, ninakusihi karumusha rindaramusa rikayamandoromusa rishanderemusa rikayamashandoromusa rikaramashanderemusa rikandaramusa. Bariki uzao wake, bariki uzao wake. Yamkini katika uzao wake hakuna aliyefika chuo kikuu, hakuna aliyefika chuo kikuu. Bariki uzao wake, bariki uzao wake, bariki uzao wake. Mwambie yamkini katika uzao wake hakuna aliyesoma, wewe wakwako wamesoma. Bariki karamashanda riko ya mashanda kwa jina la Yesu Kristo. Bariki e Bwana, bariki, bariki na uzao wa tumbo lake, bariki e Bwana na uzao wake wa kiume kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bariki na uzao wake wa kike. Yamkini katika familia yao hakuna aliyeolewa kwa harusi, hakuna aliyeoa kwa harusi, wote wamekuwa wakienda kwa njia za shortcut. Yesu, tunabariki uzao wa huyo mama na uzao wa huyo baba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana Yesu. Jibariki na wewe, weka mikono kifuani. Bwana nasikia kwamba umebariki wengi, nami nakuomba sasa nibariki na mimi, na mimi, na mimi, nibariki na mimi, na mimi, na mimi, nibariki na mimi, na mimi, na mimi, nibariki na mimi. Asante Yesu. Chukua mahali pa kuandika neno la Mungu ambalo Mungu ametupa asubuhi kwenye zile ibada za asubuhi. Lina kichwa kinachosema nafasi ya ibada kwako na ustawi wa maisha. Nafasi ya ibada kwako na ustawi wa maisha. Kama kuna kitu Mungu anachokimisi au alicho na hamu nacho kwako ni kumfanyia ibada, kwa sababu si kila mtu ambaye anakuja kwenye ibada anamfanyia Mungu ibada. Si kila mtu. Kuna mwingine akiingia ibada amekuja kukosoa ibada. Yaani akiingia ibada mwanzo mwisho ndo amehubiri nini, ndo ameimba nini, ndo nguo gani amevaa, yaani ndo kilichomleta ibada. Haleluya katika Kristo, haleluya. Kwa ndicho anachotoka nacho, lakini amekuja ibada. Kuna mwingine amekuja ibada ndo amekasirika, ataondoka amekasirika, lakini amekuja ibada. Mungu anachokitamani kwako katika mazingira yoyote ulio nayo. Ndio maana kwenye ibada hatujuagi una hela, hatujui hauna hela, kwa sababu kilichokuleta hapa ni Ni kumwabudu Mungu. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Sasa ile nafasi ya ibada ni wewe unampa Mungu, kwamba Mungu, nimeingia nyumbani mwako, nahitaji kukutana na wewe, nahitaji kuzungumza na wewe katika mazingira niliyo nayo, usinikatae. Bwana asifiwe. Kwa ukipoteza nafasi ya ibada, umepoteza majibu yako. Ukipoteza nafasi ya ibada, umepoteza kuinuliwa kwako. Ukipoteza nafasi ya ibada, umepoteza msamaha wa dhambi, kwa sababu kinachomleta Mungu kwako ni ibada. Kinachoimarisha imani yako ni ibada. Sisi ukikaa kwenye malezi ya wazee katika huduma, waambia kipawa kisichukue nafasi kubwa kuliko ibada, kwa sababu kinachoinua kipawa ni ibada. Watakwambia waliodumu kwenye utumishi muda mrefu walimwabudu Mungu, hawakuabudu kipawa. Bwana asifiwe. Katika Kristo, Bwana asifiwe. Kwa nikiingia ibada sijioni ni mtumishi, nikiingia ibada nimekuja kukutana na Mungu. Utumishi tutakutana nao sana, simama, kwa sababu huko ndani Mungu anaweza akamtumia mtu yoyote yule kwenye kipawa, kama kipawa kina nguvu. Kwani hujawahi kuona? Mimi nimewahi kuona mtu anahubiri barabarani amevaa kandambili. Nimeona maeneo mengi. Haleluya. Lakini ibada inahitaji moyo wako. Ibada inahitaji moyo wako. Ibada inahitaji akili zako. Ibada inahitaji mawazo yako. Ibada inahitaji utulivu. Ibada inahitaji unyenyekevu. Ibada inahitaji hekima. Ibada inahitaji ufahamu. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Ndio maana mtu wa ibada na mtu asiye wa ibada hata wakikaa wanatofautiana. Kuna mtu akikaa kwenye ibada ni askari jeshi, kimwambia simama na kutazama, kwa sababu anaabudu kwa nafasi, aabudu kwa nafasi Mungu aliyompa kwenye ibada. Kwa anakuja kwenye ibada na cheo. Usije kwenye ibada na cheo, usije kwenye ibada na hera. Sema amen. Kwa sababu kwa mfano si tulioko huku ndani, hata mimi nilioko huku ndani, kwa sasa wewe kuwepo Mbeya ni muujiza. Si unajua umezaliwa kijijini, wewe si ni wabushi tu. Kwani hujatoka kijijini wewe? Bwana Yesu asifiwe. Katika Kristo Bwana Yesu asifiwe. Umetoka kijijini ambacho mpaka uikute rami ni vumbi tupu. Wengine mmevuka na mito na mito inatumbuaga tu misiba. Sasa umefiwa ndio sasa, hey, kumbe natoka huku. Kwa sababu lazima urudishwe. Kwa hiyo najua hata kuwepo tauni ni neema ya Mungu. Haleluya. Lakini ili umwabudu Mungu lazima uhesabu masafa ya maisha yako kule ulikozaliwa. Wewe umedondokea mgombani. Mama yako alicheleweshwa kwenda kliniki kwa sababu alikuwa hajui kuhesabu miezi yake. Uliodondokea mgombani. Wewe watoto wako wamedondokea rufaa Meta, lakini wewe ulidondokea mgombani. Bwana asifiwe. Katika Kristo Bwana asifiwe. Kwa nini nakufundisha hiyo? Wewe saa hizi unasema mimi sitaki tochi cha kuchuchumaa kule kwenu. Kwani kulikuwa na singi? Si wamepanga tu miti na kuweka udongo hapo na mambo yalikuwa yanaenda, ndio ukatokea wewe. Kwa kuna wakati ili Mungu mpe ibada, hesabu masafa ya maisha yako ulikotoka. Ndio ile Daudi anasema mimi ni nani na nyumba yangu ni nani, hata ukaleta kwangu habari za miaka mingi ijayo. Alikuwa anahesabu masafa. Kwa moyo wake ulikuwa unamwabudu Mungu kuliko cheo chake. Haleluya. Katika Kristo nasema amen. Ninachotafuta, usije ukaabudu kwa sababu una kazi, usije ukaabudu kwa sababu una duka, utapoteza lengo la ibada.
Ayubu alisema mimi nalitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi vile vile nili uchi. Manake aliondoa moyo wake kwenye vitu vilivyopotea, akauweka kwenye moyo wake kwa Mungu aliyempa vitu vilivyopotea, akiamini atampa tena vitu vilivyopotea maadamu pana uhai. Bwana asifiwe. Katika Kristo Bwana asifiwe. Sasa ndo ile sasa, ikifika saa ya kumsifu Mungu, hutajua ni nani amepaki gari nje, hutajua ni nani amekuja kwa mguu, kwa sababu kila mmoja anamuinua Mungu ambaye amemsaidia kwa nacho hicho alicho nacho. Vitu vyake atakutana navyo akitoka nje ya madhabahu. Katika Kristo Yesu sema amen. Katika Kristo Yesu sema amen. Kwa nafasi ya ibada kwako hailinganishwi na vitu ulivyo navyo, hailinganishwi na elimu ulio nayo. Ukisoma kile kitabu cha Zaburi ya 95 ule mstari wa 6 na wa 7, Zaburi ya 95 ule mstari wa 6 na wa 7, neno la Mungu linasema hivi. Zaburi ya 95 ule mstari wa 6 na wa 7 anasema, njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba, kwa maana ndiye Mungu wetu na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake. Ule wito, kwa sababu ibada ni wito ambao unaosikia ndani. Ukishausikia ndani, unakupa maandalizi ya nje, kwamba oga, vaa, twende kwenye ibada. Lakini ni wito ule ambao unakuja ndani. Ndio maana anasema njooni tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba, kwa maana ndiye Mungu wetu na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, wito wa ndani. Hujawahi kuona mtu anakuja ibada anakaa nje na hana kitu cha kufanya? Kilichopasuka ndani ni kitu gani? Anaweza akaingia kwenye jengo la ibada, lakini moyo wake umeondolewa kwenye ibada. Ndicho kinachotokea. Mungu anapokuja kwako anaita moyo wako kabla ya vitu vya nje. Ndio maana kuna mwingine ili akae ibada anaulazimisha moyo wake utulie ibadani. Ndio maana kwenye Zaburi kuna neno linasema moyo wangu tulia kwa Bwana. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Na miungu inakamata moyo wa ibada, haikamati mwili, inakamata moyo wa ibada. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Sasa kuulinda moyo lazima utishwe na nguvu za Mungu aliye hai. Ndio maana mtu anaweza akasikia wito wa kuja kwenye ibada, lakini moyo wake ukaondolewa ibada. Moyo wake ukiondolewa ibada, hasikii kukaa ibadani, anasikia kukaa nje. Leo unamuuliza huko nje unafanya nini? Lakini na yeye akirudi nyumbani anasema nilikuwa kwenye ibada. Mwambie nipe matunda ya ibada. Ana cha kukuelezea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa pakifika mahali sasa Mungu akianza kutafuta madhabahu juu ya ibada, maana yake anataka aachilie kile alichokikusudia, kwa sababu kila madhabahu inayomwabudu Mungu, kwa mfano nyinyi mnaabudu hapa, katika ulimwengu wa roho kuna vitu Mungu ameachilia juu ya madhabahu hii ili vikupate. Sema amen. Kwa kile kiwango chako cha kukaa kwenye madhabahu ya Mungu ndicho kiwango cha kupokea. Kwa sio unakuwa sio Mkristo wa kudumu, unakuwa ni Mkristo anayebarikiwa na madhabahu yake kwa sababu anaabudu. Kwa sababu kuna mtu ambaye akija utambulisho wake mimi nasali Rwanda, lakini hana matunda ya madhabahu ya Rwanda, kwa sababu akija ibada aabudu. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Nasema hivi, akija ibada aabudu. Na kwa sababu akija ibada aabudu, zile baraka zinaposhuka hakutani nazo. Amen. Katika Kristo nasema amen. Angalau nimeeleweka kidogo hapo, si ndio?
Kwa sababu Mungu anachotafuta ukija ibada, manake umekuja kupokea baraka yako ya siku, umekuja kupokea muujiza wako wa siku. Sasa angalia, Mungu anaposhuka, anashuka kwenye ibada, kila mtu amemfungia muujiza wake kwenye hatua tofauti tofauti. Mwingine amemfungia mwanzoni, mwingine amemfungia katikati, mwingine amemfungia mwishoni, mwingine amemfungia wakati wa sadaka, ndio amemfungia. Kwa wewe ni kusubiri time yako, Mungu anakutana na wewe saa ngapi? Muda wako wa kukutana wewe na Mungu ni saa ngapi unapokuwa kwenye ibada? Kwa sababu saa unakaa nje ndio Mungu amekuja kuleta muujiza wako, hakukuti. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Jambo la kwanza, uwepo wa Mungu katika ibada na faida ya mfanya ibada katika maisha yake na familia yake. Uwepo wa Mungu katika ibada na faida ya mfanya ibada katika maisha yake na familia yake. Uwepo wa Mungu katika ibada na faida ya mfanya ibada katika maisha yake na familia yake. Uwepo wa Mungu. Ukija kwenye ibada, usitafute waimbaji, usitafute makuhani, usitafute watu, tafuta kwanza uwepo wake. Kwa sababu hata kama tumejaa sana namna hii, lakini kama uwepo wa Mungu haupo, ni hasara kubwa. Kwa hata mimi nikipanda madhabahuni sai, sijui mko wangapi, wala sijui sura zenu. Ninachotafuta uwepo wa Mungu upo. Kwa sababu uwepo wa Mungu ukiwepo, manake Mungu yupo. Mungu akiwepo, uweza wake upo, muujiza wake upo. Lakini unaamini pia na ukileta sadaka yako inapokelewa, kwa sababu Mungu yupo. Kwa ukija kwenye ibada, cha kwanza chungulia uwepo wake, kwa sababu mazingira ya Mungu kuwepo yanajielezea yenyewe. Sema haleluya. Na mazingira ya Mungu kutokuwepo ibada yanajielezea pia, kwa sababu ni rahisi kujua Mungu asipokuwepo kwenye ibada, watu hawatulii ibadani. Sema amen. Mungu asipokuwepo ibadani, watu hawatulii. Kwa nini hawatulii? Kwa sababu kinachoshika ni uwepo wake, kinachotawala ni uwepo wake. Au huyu aliyekuja kufanya ibada ana uwepo wa ibada. Kwa ni kama akiingia ibadani anapambana na nguvu iliyoko pale madhabahuni, kwa sababu ili Mungu akuvushe siku ya leo, uwepo wake ndio unaokuvusha, sio taarifa za kuwepo ibada. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Kwa sababu kuna mtu anakuja kuongeza idadi ya Wakristo ibadani, haji kukutana na Mungu ibadani. Usije kuongeza idadi. Sawa na muimba kwaya, anatoka akaongeza idadi ya namba walioimba, lakini anachoimba akiponyi nafsi yake. Kwa sababu kwa kawaida Yesu alisema nguvu zimenitoka alipomwombea mtu. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Maana anasema hivi, nguvu zimenitoka. Alikuwa anamwombea yule mama aliyetokwa na damu miaka 12. Alisema nguvu zimenitoka. Sasa kuna mtu amenigusa. Alafu wakashangaa. Petro akasema, Bwana, oe, watu hao wamekushambulia ni wengi. Huyu sasa mimi sijasema watu kunizonga. Sasa nimeguswa, nguvu zimenitoka. Haleluya. Unajua chochote cha kiroho unachofanya ukisha kitoa kinaenda kugusa mtu mwingine, kwa sababu uimbi katika mwili, unaimba katika uwepo. Jana jioni wengine walinishangaa kwenye eneo hili la vyombo, kulitokea shida ya kiroho kubwa sana. Sasa kwa sababu jana Mungu alitaka tumwabudu ili ashuke, na wanafahamu watu tuliokuwepo jana, nguvu ya kuabudu ilikuwa ni kubwa sana.
Mungu ananiambia chukua vijana wako, weka mikono, kemea nguvu za giza zilizowavaa wakati wamekaa kwenye vyombo. Nikakemea na walipata shida. Waliporudi walifanya vizuri. Na mimi nilikuwa naona wanaenda. Shida iko wapi? Unapofanya cha Mungu lazima upako wa yule aliyekupa kufanya kwenye hiyo madhabahu ukutoke. Kwa kama ni mwimbaji, cha kwanza ukitoka kwenye madhabahu utaona kuna kiwango cha upako kimepungua. Kwa sababu Biblia inasema hao walipokuwa wamepanga waimbaji wao, Biblia inasema Mungu akaweka wavizi yao. Kwa naamini waimbaji wakikaa kwenye nafasi katika ulimwengu wa roho, Mungu anaweka wavizi yao. Wale wanaokuja kuharibu kwenye ibada wanapigwa. Wale wanaokuja kuvuruga akili za watu wanapigwa. Sasa hawa wakitoka kuimba lazima nguvu zimewatoka, kwa sababu kilichosababisha wapigwe wale wavizi yao ni ule upako wa ibada uliopo kwenye madhabahu. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Ndio maana hata kama tukiimba, nikikatisha wimbo, ninajua kuna kitu kimefanyika. Kile kilichofanyika ninapewa taarifa rohoni, kwa sababu mimi siimbi na watu, naimba na malaika mbinguni. Sema amen. Usiimbe na watu. Mimi nakumbuka zamani, yani tukipigiwa makofi, kwa nini leo hatujapigiwa makofi? Ni tumeharibu. Tukipigiwa makofi tunasema ndo tumeshinda. Hapana. Uwepo wa Mungu haukupi assignment ya watu. Uwepo wa Mungu unakupa assignment ya nguvu kupungua ndani yako. Amen. Katika Kristo sema amen. Kutoka 25. Kutoka 25 mstari wa kwanza. Kutoka 25 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema hivi, Kutoka 25 mstari wa kwanza. Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu. Sadaka mtakayoipokea mikononi mwao ni hii: fedha, dhahabu na fedha na shaba na nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na rangi nyekundu na nguo za kitani safi na singa na mbuzi na ngozi za kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu na ngozi za pomboo na miti ya mshita na mafuta ya ile taa na viungo vya manukato kwa yale mafuta ya kupaka na kwa ule uvumba wenye harufu nzuri na vito vya shaba na vito vingine vya kutiwa kwa ile naivara na kwa kile kifuniko cha kifuani, nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Sema amen. Ndio huo uwepo wa Mungu. Nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Sema amen. Ni neno gumu sana. Mungu akinipa nafasi ya kusoma hii Kutoka, wanakuwaga na maswali mengi sana. Kwa sababu Mungu anaposema ili nipate kukaa kati yao, ni wangapi ambao kabla hawaja ibada wanakumbuka kumwambia Mungu nikukute ibadani? Kwa sababu sasa kama nyumbani unatoka na sadaka unaenda kumpa nani? Haleluya. Kama nyumbani unatoka na 20,000 unaenda kumpa nani? Kama nyumbani unatoka na 100,000 unaenda kumpa nani? Kama nyumbani unatoka na gari umeweka mafuta 20,000, kama unanyosha na nguo unavaa, unajiweka vizuri. Sasa lazima umwambie Mungu, ninaenda ibadani nikukute. Kwa sababu Biblia inasema nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Sasa unatoka nyumbani unakuja ibada, umewahi kumwambia Mungu nataka nikukute leo ibadani? Haleluya. Kwa sababu kama unainuka kwenye kitanda chako cha futi 5 kwa 6 na godoro lako ulilolalia, alafu unainuka unavaa na akili zako timamu, unakuja Kwenye nyumba ya ibada. Umewahi kumwambia Mungu nikukute leo ibadani nina shida na wewe? Kwa sababu sasa kama unakuja ibadani alafu hujamwambia Mungu nikukute ibadani, sasa ukija si utajikuta uko peke yako? Kwa sababu Biblia inasema nao wanifanyie patakatifu ili nikae kati yao. Maana yake ile sadaka walikuwa wanaitoa kwa sababu wanataka Mungu akae katikati yao. Haleluya. Maana yake akikaa katikati yao kuna vitu anahitaji afanye katikati yao. Wewe unapokuja nyumbani ni muhitaji, umepungukiwa, si ndio? Unapotoka nyumbani usije tu kwa sababu ni jengo, kwa sababu kija kama ni jengo ndio ile sasa, hakuna anayewahi kuombea ibada, hakuna anayekesha kwenye ibada, hakuna anayewahi kusifu kwenye ibada, kwa sababu tunakuja kutimiza sheria, hatuji kukaa na Mungu. Kwa sababu anasema nami nipate kukaa kati yao. Lile neno nami nipate kukaa kati yao, maana yake anataka tuhudumie, lakini hata tuhudumia tusipomwalika, kwa sababu lazima aalikwe. Akialikwa atakaa, atajua na shida zetu, atajua na madhaifu yetu, atajua na mapungufu yetu, atajua na maombi yetu. Lakini kila mtu amekuja hajamwambia Yesu nikukute madhabahuni, hajamwambia Roho Mtakatifu nikukute madhabahuni. Ndio ile sasa mtu akija ibada anainuka, anakaa, anaongea na wakulia na wakushoto, anaongea na wambele na wanyuma. Unajiuliza, du, huyu jamaa amekuja ibada. Unakuja kugundua hakuwa na appointment na Mungu. Umewahi kumuona mtu ambaye ana appointment na specialist labda wa tumbo, akimwambia saa 2, mtu anawahi saa 2, na akifika saa 2 anawahi namba, anakaa, anamsubiri specialist wake atokee, hata kama atatokea saa 4, lakini anasubiri. Akitokea, akifungua tu mlango hivi, na yeye ameingia ndani, alikuwa na appointment naye. Na wewe ukija ibada, weka appointment na Mungu aliye hai. Mwambie Mungu, unataka, umesema katika neno lako upate kukaa kati yao, wanitwalie sadaka. Nimebeba sadaka ya kwanza ni moyo wangu, lakini sadaka ya pili ni vile ulivyonipa. Naomba nikutane na wewe, ninapoleta hivi nikukute, lakini si tu kwamba naleta, kuna vitu navihitaji kutoka kwako. Haleluya katika Kristo, haleluya. Sasa wengi tunakuja ibada, lakini hatutaki kujua kama Mungu yupo. Ndio maana unauliza fulani alikuwepo kwenye ibada. Ukija kwenye ibada alafu una appointment na Mungu, hutaki kujua wa kulia kwako ni nani na wa kushoto kwako ni nani. Unachotafuta ukutane na Mungu wako. Tamani kukutana na Mungu katika jina la Yesu. Katika Kristo sema amen. Angalia Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 11 na kuendelea. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 11 na kuendelea. Ninasoma kwa msaada wa Bwana. Anasema basi tukang'oa nanga kutoka Troa tukafika Samotrake kwa tanga moja, na siku ya pili tukafika Neapoli, na kutoka hapo tulifika Filipi, mji wa Makedonia, mji huo ulio mkuu katika jimbo lile, mahali walipohamia Warumi. Tukawa katika mji huu tukikaa siku kadha wa kadha. Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali. Tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale. Mwanamke mmoja jina lake Lidia, mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo. Hata tulipokwisha kubatizwa yeye na nyumba yake, akatusihi akisema, kama mmeniona kuwa mwaminifu kwa Bwana, ingieni nyumbani mwangu mkae. Akatushurutisha. Sema amen. Sasa angalia, hao walikuwa wanatafuta mahali palipo na uwepo wa Mungu. Walifika ndani ya mji, hawajui nyumba ya ibada iko wapi.
Umewahi kufikiri, Mchungaji Mwashigana, kuna mtu hata ambaye si mtu wa Mbeya ameingia mjini Mbeya, anachotafuta ni mahali ambapo uwepo wa Mungu upo. Aingii tu kila nyumba ya ibada, anatafuta ambapo uwepo wa Mungu upo. Sema amen. Katika Kristo Yesu, sema amen. Kuna mtu ambaye hataingia ibada kwa sababu uwepo wa Mungu haupo. Kuna mtu ataingia ibada kwa sababu uwepo wa Mungu upo. Kwa sababu yeye anachotafuta ni Mungu amtembelee. Atafuti kusanyiko la watu. Haleluya. Kwani hujawahi kusoma Biblia? Mungu anasema hapendezwi na sikukuu zetu na miandamo ya miezi. Amezungumza kwenye neno lake. Kwa usije ukadhani sisi kuwepo hivi Mungu anapendezwa. Anapendezwa uwepo wake ukiwepo. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Kwa nini nasema hivi? Huko ndani kuna watu waliopungukiwa wanahitaji kujazwa. Huko ndani kuna watu ni maskini wanahitaji kutajirishwa. Kuna watu wamekimbia vijijini mwao, wako mjini, wanapokuja kusali wanatamani siku moja wakirudi vijijini kwao warudi na neema, wasirudi na laana. Waseme, mbona mlikimbilia mjini maisha, mbona ni heri kama mungebaki kijijini huku huku. Kwa anapokuja kwa mfano ibada kwa makanisa yaliyoko tauni, kati ya kitu moja hapo ambacho Mkristo anahitaji akutane nacho ni uwepo wa ibada. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Hata sisi waimbaji kabla hatujaimba tutafute uwepo wa ibada, kwa sababu kuna tasa yuko ibadani leo, ana miaka 5 kwenye ndoa, hana mtoto, ana miaka 3. Kuna mjane amefiwa na mume wake, amemwachia watoto wadogo, hajui watavukaje. Anakuja kwenye ibada. Akija kwenye ibada, anachotafuta ni uwepo wa Mungu, mhudumie kutatua matatizo yake. Kuna watu wana kesi mahakamani, wako ibada. Kuna watu wana laana za kifamilia, wako ibada. Kuna watu wana vita za kihuduma, wako kwenye ibada. Kuna watu ambao hawachanui kwenye maisha, wako kwenye ibada. Kuna watu ambao kila wakiinuka neno la vita lazima lisimame pamoja nao, wako kwenye ibada. Wanajaribu kujielezea kwa watu, haiwezekani. Unajua kuna saa unaweza ukapita kwenye vita, hata ukimwendea mtu mwenye hekima haamini kile unachoeleza. Lakini ukimwambia Mungu katika uwepo wake, anaamini unachoelezea. Sema amen. Paulo anasema tukatafuta mahali pa kusali, wakaenda kando kando ya mto, wakakuta wanawake wachache ambao walikuwa wanakusanyika kwenye ibada hapo. Sema amen. Katika Kristo, sema amen. Nisikilize, nasema hawa jamaa waliingia ndani ya mji, walikuwa wanatafuta mahali pa ibada ambapo pana uwepo wa Mungu. Yamkini makanisa yalikuweko mengi, lakini walikuwa wanatafuta mahali ambapo madhabahu yenye uwepo wa Mungu, madhabahu yenye uwepo wa Mungu, madhabahu ambayo imebeba kitu cha Mungu. Sema amen. Siku moja natamani nije kwa TB Joshua wa Tanzania, ambapo watu walikuwa wanafunga safari kutoka mataifa na mataifa wanaenda kwa yule baba. Sema amen. Katika Kristo, sema amen. Kwenye huduma ya ile baba kulikuwa na kitu kinachoitwa upako, lakini huduma wezeshi, huduma wezeshi, maskini walisaidiwa kupitia mikono yake, walijengewa nyumba. Ukiangalia zile huduma zake unasema Mungu, huyu alitakiwa endelee kuishi. Haleluya. Ninachozungumza uwepo. Nazungumza, Paulo anasema tukatafuta mahali pa kusali, tukatafuta mahali pa kusali. Walichokuwa anatafuta yule mtumishi alikuwa na uwepo wa Mungu juu yake, lakini alikuwa anatafuta pia mahali palipo na uwepo wa Mungu. Umewahi kufikiri saa hii kuna watu wengi mjini huko hawasali, hawajui kama Rwanda kuna uwepo wa Mungu. Kuna watu ambao hawezi kukaa na wewe kwa sababu umeokoka, watajua umeokoka, hawajui na uwepo wa Mungu. Kwa sababu pia kuna kuokoka, kuna kukaa na uwepo wa Mungu, ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu ukikaa alafu na uwepo wa Mungu, mtu yeyote akuonaye atajua, atajua kwa vitu vya mafunuo ulio nayo.
Sio ya ulimwengu wa mwili. Mafunuo ulio nayo ni ya Mungu mwenyewe. Kwa mtu akija kwako kuna kitu anapokea. Akikaa na wewe kuna kitu anaishi kupitia wewe. Nakumbuka rafiki yangu mmoja aliniambia, wewe usingeondoka mimi nisingezaa ovyo. Wewe ulipoondoka tabia zangu zilibadilika. Nilikuta naongea na kila mtu kwa sababu wewe tulikuwa tukikaa pamoja unanikemea, unanikaribia. Sasa angalia uwepo wangu, sema amen. Na uwepo wa Mungu ulioko juu yangu ulimlinda huyu asitende dhambi. Ukiona unakaa na mlevi na wewe unakuwa mlevi, maana uwepo wake umekuvuta. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Katika Kristo sema haleluya. Kwani leo kusoma Biblia inasema wema wa Mungu atuvuta kukataa uovu. Wema wa Mungu watuvuta. Wema wa Mungu watuvuta. Ukikaa na mtu ambaye ana wema wa Mungu unakataa dhambi, ndio uwepo wa Mungu kwake. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Yaani unakaa na mtu hata kama ulikuwa ni mchafu sana, unatakasika kupitia yeye. Unasafishwa kupitia wewe. Unafunguliwa vifungo vyako kupitia yeye. Kinachokusaidia ni ule uwepo wake ulioko juu yake. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Ili kanisa sio la Wamoraviani. Tumekaa wiki hapa. Wanaokuja hapa na Waislamu wamekuja huko ndani. Wamekuja kwa sababu ya uwepo wake upo. Wamekuja Waluteri kwa sababu ya uwepo wake upo. Wamekuja Waluteri kwa sababu ya uwepo wake upo. Wamekuja Waanglikana kwa sababu ya uwepo wake upo. Wamekuja Wapentekoste kwa sababu ya uwepo wake upo. Kwa tukajikuta hata mimi mchungaji anasema ambao hawajaja kwenye kongamano wainue mikono. Mimi nashangaa kwa sababu mimi najua wote mlikuwepo. Sisi tulikuwa tunajaza namna hii, lakini kwa sababu uwepo unakusanya watu wa kabila zote, unakusanya watu wa dini zote. Kwa kuna saa, kuna watu ambao hawatakuwa Moravian, lakini uwepo wa Mungu ukiwepo kwenye madhabahu hii 2025 watasali, na wale wanaoswali watakuja kusali. Kinachowavuta nini? Uwepo wake. Hebu piga hesabu, kila mmoja aliyoko huku ndani aombe uwepo wa Mungu kwenye nyumba ya ibada. Ni kitu gani kinatokea? Tutajikuta mpaka jioni tuko hapa. Kilichotukeshisha hapa nini? Uwepo wake. Uwepo wako umenifunika, alimba marehemu Sadiki. Angalia Luka sura ya 5 mstari wa 17. Luka sura ya 5 mstari wa 17. Biblia inasema hivi, Luka sura ya 5 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema hivi. Kama umepata sema amen. Kama umepata sema amen kwa sauti kubwa. Anasema hivi, ikawa siku zile mmoja wapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Yahudi na Yerusalemu, na uwezo wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Sema amen. Ni Yesu alikuwa amekaa kanisani kama hivi anafundisha. Mafarisayo waliketi huko wanasikiliza. Lakini Biblia inazungumza kitu cha ajabu sana. Si tu kwamba Yesu alikuwa anafundisha, anasema na uweza wake, na uweza wake, na uweza wake ulikuwepo kuponya. Safi. Safi. Kwa sababu kinachotambulisha Mungu yupo ni uweza wake. Kwa uwepo wa Mungu ni uweza wake ambao unamfunua kwamba Yesu Mungu yupo katikati yetu. Mfalme wa falme yupo katikati yetu. Mungu mwenye nguvu yupo katikati yetu. Ndio maana sababu na uweza wake ulikuwepo kuponya. Unajuaje leo tumekusanyika kama ni waombaji? Yaani mnaomba mpaka mnachomoka, lakini hakuna dalili zinazoonyesha Mungu yupo. Kwa sababu uwepo wa Mungu ukiwepo, lazima watu wafunguliwe. Sasa hii ninaamini sio muda mrefu kuna watu watafunguliwa, kwa sababu madhabahu imebeba upako wake tayari. Sema amen. Unapokuja kwenye ibada, tafuta hicho kwanza.
Anasema alipokuwa akifundisha na uweza wake ulikuwepo tayari kuponya. Ndio ukiendelea sasa mistari inayofuata anasema watu wakaja wamembeba mtu mwenye kitanda, kwenye kitanda amepoza. Watu wanne walitafuta mlango wa kumwingiza kwa sababu ya watu wengi, hawakuona. Biblia inasema wakatoboa dari. Ukiendelea pale kusoma, wakatoboa dari. Kilicho wafanya wamlete yule mgonjwa ni kitu gani? Uweza wa Mungu ulikuwepo kuponya. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Sasa wewe ni Mkristo, lakini hata siku moja hujawahi kugongea usiku wa manane Yesu umwombee mtu. Manake wanajua ni Mkristo, lakini huna uwezo ambao unakaa na wewe unaoponya. Kwa sababu Biblia inasema na uwepo, uweza wake ulikuwepo kuponya. Alikuwa akifundisha, lakini si kufundisha tu, uweza wake ulikuwepo kuponya. Maana yake ilikuwa ni utambulisho kwamba Mungu na nguvu zake yuko hapa. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Sasa angalia, uwezo wa Mungu unaoponya kwenye madhabahu hauzuiliwi kwa kelele za mdomoni. Kwa sababu hata ukisema ile madhabahu ni wachawi, watu watakuja. Wanachotafuta ni uwezo, wameuona. Sasa mnatanga tanga, wanatafuta uwezo, wameuona. Haleluya. Katika Kristo Yesu nasema haleluya. Katika Kristo nasema haleluya. Kwa sababu uwezo wake haujifichi. Luka sura ya 13 mstari wa 10. Ninachokufundisha hapa kutengeneza mazingira ya ibada. Luka sura ya 13. Luka sura ya 13. Anasema hivi, Luka sura ya 13 mstari wa 10. Anasema na siku ya Sabato, maana yake siku ya ibada, alikuwa akifundisha sinagogi mojawapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, na amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomwona alimwita akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara. Hivyo akamtukuza Mungu. Basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu ya Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia mkutano, kuna siku sita zifaazo kufanya kazi, basi njoo mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Lakini Bwana akamjibu akasema, enyi wanafiki, kila mmoja wenu je, amfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi, aende naye amnyweshe? Na huyu mwanamke aliye na uzao wa Ibrahim, ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikumpasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Manake walikuwa wanaenda hawakutani na uwezo wa Mungu kwenye madhabahu. Akaja Yesu ambaye anaitwa Bwana wa Sabato. Alipoingia, uwezo wake wa kuponya ulikuwepo kwenye ibada. Akajikuta mtu wa miaka 18 ambaye kila Sunday go to church, kila Sunday go to church, lakini anatoka na shida, anaingia na shida, anatoka na shida, anaingia na shida, toka na shida, anaingia na shida. Ghafla Yesu akasema, mimi nimeingia, si tu kwamba nimeingia kwenye ibada, nimeingia na uwezo wa Mungu uponyao. Akamwona mama aliyeteswa miaka 18, akamhudumia, akafunguka. Mkuu wa sinagogi akakasirika, haiwezekani kufunguliwa siku ya Sabato. Yesu akasema, wanafiki nyinyi, mbona nyinyi mnafungua punda wenu siku za Sabato, anaenda kule. Je, huyu mwana wa Ibrahim ambaye ameteseka miaka 18 haikumpasa kufunguliwa kifungo hiki? Maana yake alikuwa anasema tukija ibada hatuhitaji kutoka na vifungo, tunahitaji tumetoka tumefunguliwa. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Ukija ibada dai kufunguliwa. Ukija ibada kataa story, dai kufunguliwa. Dai haki yako.
Kwa sababu kuja ibada ni sehemu ya uponyaji wako. Kuja ibada ni sehemu ya muujiza wako. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Katika Kristo, haleluya. Nasema ukija church, dai uponyaji. Mwambie Mungu, mimi nimekuja kanisani, ni dhaifu, ondoa udhaifu wangu. Ni mgonjwa, ponya magonjwa yangu. Ni maskini, ondoa maskini. Ni mtupu, nivike nguo. Nina aibu, niondolee aibu. Bwana asifiwe. Katika Kristo, Bwana asifiwe. Kwa sababu tafuta, ndio hicho pale nimeng'ang'ana. Tafuta. Kwa sababu saa hizi tunakoenda, nyi mmezaa watoto. Unaona nadhani watoto wenu wanasali makanisa yetu ya Moravian Dar es Salaam. Wako huko wamejibana sehemu. Wakija huko ndo wa Moravian. Wanachotafuta nini? Uwepo. Utamkuta yuko sijui mlima wa nini. Unamkuta sijui yuko wapi. Lakini akija huko, twende Moravian, anaondoka. Wanachotafuta huko mjini nini? Uwepo. Watoto wenu wengine tukionana naambia, rudi mahali unaposali. Kwa sababu amekimbilia kutafuta uwepo akakutana na miungu. Ambia, tunza misingi ya waliokulea. Tunza misingi ya wazazi ya ibada. Kwa unaanza kuwafundisha. Ambia, sasa mimi ningehama, nyinyi mnanitafuta kwa sababu mnajua tunafahamiana Mbeya. Mimi ningehama mngenikuta wapi? Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Ukikaa na watoto wako wafundishe, wakienda ibada wakutane na uwepo wa Mungu. Sema amen. Anasema akafunguliwa. Kwa uliingia ibada leo, lazima ufunguliwe katika jina la Yesu. Lazima ufunguliwe katika jina la Yesu. Ili unapoianza Jumatatu yako, iwe ni Jumatatu ya baraka katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Katika Kristo, haleluya. Nimalizie andiko lingine kabla sijaenda jambo la pili. Angalia kitabu cha Isaya sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kama sikosei ni hivyo hivyo. Isaya sura ile ya 2. Kuna kitu kikubwa pale kipo. Isaya sura ya 2. Neno la Mungu linasema hivi. Isaya sura ya 2 mstari wa kwanza. Na hili neno alilolinena Isaya mwana wa Amos katika habari za Yuda na Yerusalemu. Na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, na utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi, na mataifa mengi watakwenda na kusema, njoo twende mlimani kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Bwana katika Yerusalemu. Naye atafanya hukumu katika mataifa mengi, atawakemea watu wa kabila nyingi, nao watafua panga zao ziwe majembe na mikuki yao iwe miundo. Taifa halitainua upanga juu ya taifa lingine, wala watajifunza vita tena kamwe. Sema amen. Hao watu wanaenda nyumbani kwenye ibada kwa Bwana. Biblia inasema mlimani kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo. Sema amen. Kwa sababu wanajua nyumbani kwa Mungu wa Yakobo watapata hukumu, lakini upanga wa vita utaondoka juu yao. Kuna mtu anakimbilia kwenye mlima wa Bwana, anakimbilia kwenye nyumba ya Bwana, anachotafuta ni suluhu. Kwa sababu anajua kwenye nyumba ya Bwana kuna sheria ya Bwana. Ndio maana ukiingia kwenye nyumba ya Mungu, cha kwanza ni fundisho la Kristo. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Ndio ile Biblia inasema neno la Kristo na lijawe kwa wingi ndani yenu katika hekima yote na ufahamu. Kwa sababu katika mlima wa Bwana iko sheria ya Bwana. Sasa tutajifunza sheria ya Bwana, tutajifunza sheria ya Bwana. Sasa we kama unakuja ibada, unatoka tena ibada, bado una migogoro ya miaka 10, hujajifunza sheria ya Bwana. Umekuja kuongeza namba ya Wakristo kanisani. Tunakujaga kwa Yesu kufanya suluhu yale yaliyotushinda. Tunakujaga kwa Yesu kutafuta yaliyoshindikana kwetu kwake yasishindikane. Sema amen. Ndio maana Biblia inasema jua lisichwe na uchungu Isha rohoni mwenu, kwa sababu ukiingia kwenye nyumba ya Mungu unajifunza sheria ya Bwana. Haleluya! Katika Kristo, haleluya. Lakini cha kwanza ni uwepo wake. Usiwe jiwe la mtoni ambalo linapigwa na maji kila siku, ukilipasua ndani ni kavu. Mwambie jirani yako, badilika katika jina la Yesu. Mwambie, nasema mwambie tena, mwambie tena, mwambie usije ibada kutembea. Bwana asifiwe. Katika Kristo, Bwana asifiwe. Unaona sasa, nimesema vichache, nimesema vichache. Ni kitu gani unakutana nacho kwenye ibada ukija? Jambo la mwisho, uwepo wa Mungu katika ibada unadai dhabihu yenye kibali kwa faida ya matokeo yaliyofichwa ndani ya dhabihu. Uwepo wa Mungu katika ibada unadai dhabihu yenye kibali kwa faida ya matokeo yaliyofichwa ndani ya dhabihu. Uwepo wa Mungu katika ibada unadai dhabihu yenye kibali na faida ya matokeo yaliyofichwa ndani ya dhabihu. Kwa sababu uwepo wa Mungu kiwepo kwenye ibada, Mungu anadai dhabihu, au niseme anadai sadaka. Sasa nikisema dhabihu, naunganisha wewe na ulivyo navyo, kwa sababu Biblia inasema itoeni miili yenu kwa dhabihu iliyo hai ya kumpendeza Mungu, ndiyo sadaka yenye maana. Bwana asifiwe. Sasa Mungu akija kwenye ibada haangalii sadaka, anaangalia sadaka yenye kibali, kwa sababu kuna sadaka zingine hazina kibali. Haleluya! Katika Kristo nasema haleluya. Nasema hivi, si tu kwamba anaangalia zimeletwa 20,000, zimeletwa 100,000, zimeletwa 1,000,000. Anatafuta kwanza dhabihu yenye kibali, kwa sababu kuna mwingine ameleta sadaka lakini hampendi Mungu. Bwana asifiwe. Kuna mtu ameleta sadaka ampendi mchungaji. Kuna mtu ameleta sadaka anamchukia mzee wa kanisa. Kuna mtu ameleta sadaka kwa sababu tu kwenye kiti asionekane amekaa, ngoja niinuke nikatoe, lakini kimsingi hakuwa na mpango wa kutoa. Hujawahi kuona mtu ana change 5,000 buku buku awe nazo nne, kama mizunguko iko minne apita nayo yote. Bwana asifiwe. Kumbe angeweza kuitoa tu hiyo 5,000 kwa mkondo mmoja, ndicho alicho nacho. Ni kama vile nasema sasa wanatutinga sana, ngoja niwakomoe. Heri ungekunywa soda. Sinajua watu wa Mbeya na kitimoto na Pepsi vinashuka shwa. Heri ungejichana. Kavizia kitimoto yako nusu na Pepsi yako umemalizana. Kwa sababu saa hii Mungu akija hapa natafuta kwanza sadaka yenye kibali. Na sadaka yenye kibali inakuja na nguvu za Mungu. Yaani kunakuwa kama sumaku zimekutana kwenye madhabahu. Sema amen. Mungu hataki kukuachia na hataki kumwachia Mungu. Kilichowakutanisha hapo ni sadaka yenye kibali. Haleluya. Katika Kristo nasema haleluya. Nimeeleweka mpaka hapo watumishi wa Bwana? Nasema sadaka yenye kibali. Kwani hujawahi kusoma Biblia inasema fungeni kwa kamba kwenye nguzo za madhabahu hiyo sadaka? Yani anasema, yani mwongoza ibada anaikuta sadaka imefungwa kwenye pembe za nini? Za madhabahu. Zimeandikwa kwenye Zaburi, ifungeni dhabihu yenu kwenye nguzo za madhabahu. Sasa mpaka mtu anaenda kufunga sadaka asubuhi. Nimewafundisha katikati ya wiki hapa, nilikuwa nikija mchana kwenye maombi hapa nakuta tu bahasha nyingi nyingi ziko madhabahuni. Kwa sababu nilikuwa nawafundisha sadaka isubiri saa ya ibada, madhabahu iko tayari kupokea muda wote sadaka.
Na nikawa nawaambia sadaka hiyo ndio yenye nguvu, kwa sababu ni sadaka ambayo unakutana na Mungu aliyoko madhabahuni, ukutani na mtu yoyote madhabahuni. Kule Kilimanjaro wana sadaka moja kwenye madhabahu, wanaita sadaka tuliyoikuta kwenye madhabahu ni milioni, sadaka tuliyoikuta kwenye madhabahu ni 500,000, sadaka tuliyoikuta kwenye madhabahu ni 200,000. Kule Kilimanjaro ukiingia kwenye ibada, sadaka wiki hii tuliyoikuta madhabahuni. Sasa msimeweka na kamera, wekeni chombo cha sadaka. Mtu asubiri fungu la 10 mpaka Jumapili wakati amebahatisha 100,000, si aje katikati ya wiki atubukize 10,000 kwenye chombo cha sadaka, kwa sababu huyu mtu ni maskini, kuipata 100,000 kwake ni muujiza. Na shetani alivyo mshenzi, anakushawishi tutapata nyingine, wewe tumie hiyo 10,000, anaitumia, alafu Jumapili anaingia ibadani anahukumu na ile 10,000 hajapata tena. Lakini huyu mtu akishajua kuna chombo cha dhabihu madhabahuni, akipata 5,000, akipata 10,000, anajua fungu la 10 ni la Bwana. Ataingia pale mlangoni, atapiga magoti, ataweka kwenye chombo cha siri sadaka yake 1,000, fungu la 10. Atapata 20,000, sadaka yake 2,000, fungu la 10. Jumapili mnakusanya sadaka zilizopatikana katikati ya wiki madhabahuni ni 200,000. Walileta saa ngapi? Wakati sisi hatupo. Walikutana na muujiza wao, waliamini Mungu yuko madhabahuni, hata kama mchungaji hayupo madhabahuni, lakini wanaamini Mungu yuko wapi? Madhabahuni. Wanaiacha sadaka hapo. Hata Dar es Salaam tunayo hiyo. Sasa nimetoka kumbeba mtoto amefaulu masomo, nisubiri mpaka Jumapili? Kwa sababu watu shule zinafunga katikati. Ndio Mungu amekutendea, umeangalia matokeo ameridhisha. Usubiri Jumapili, unapita kanisani, unamalizana na Mungu, narudi na mtoto nyumbani. Lakini ninachozungumza hapa kwanza, sadaka yenye kibali. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Nasema hivi, sadaka yenye kibali inaongeza kumcha Mungu, inaongeza tunasemaje, value, thamani. Angalia kile kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya kumi na Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari. Anasema Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli, waambie mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Kila mtu na mche mama yake na baba yake, nanyi mtazitunza sabato zangu. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Msiguse kwa ndama sanamu, wala msijifanyizie miungu ya kusubu. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Nanyi hapo mtakapomchinjia Bwana sadaka ya amani, mtaisogeza ili kwamba mpate kukubaliwa. Sema amen. Sasa sadaka inaongeza kibali. Anasema hapo mtakapoitoa ni ili mpate kufanya nini? Kukubaliwa. Sasa jifunze siku zote, kabla ya kutoa sadaka, tafuta kibali cha Mungu kwanza ndani ya hiyo sadaka. Ndio ile mtu anaiombea sadaka nyumbani kabla ya kuileta madhabahuni. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Sasa angalia, sadaka iliyoandaliwa na sadaka isiyoandaliwa ni vitu viwili tofauti. Iliyoandaliwa ina thamani mbele za Mungu, isiyoandaliwa haina thamani, kwa sababu hauna kitu cha kusema. Kwa sababu sadaka lazima iende na neno, iende na sauti ya mtoa sadaka kwenye madhabahu. Sasa kama tu sadaka ya Anania na Safira ilienda na uongo na sauti ya uongo, kwa sababu kilichomwambia Petro hii sadaka ina shida ni ile sadaka. Alimuuliza, hii sadaka, hiki kiwanja kiliuzwa kwa thamani hiyo, kiliuzwa, manake sadaka ilisema ni muongo. Unajua sadaka inakusemelea madhabahuni kama ulikuwa hujui. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Nasema sadaka inakusema, yaani wewe hujasema, yenyewe inasema ni muongo. Kabla hujasema inasema ni mwizi.
Kwani Mungu alikuwa anajua saa ngapi anaposema wameniibia zaka taifa hili lote? Si ni sadaka zilikuwa zinasema. Nilitakiwa nilete 20,000 lakini nimeleta 10,000. Alafu mwizi huyo namtolea Yesu. Bwana asifiwe. Katika Kristo Bwana asifiwe. Unamtolea kwa furaha huku mwizi. Acha uongo wewe. Mwambie mwizi mwenzangu Bwana asifiwe. Sasa hawezi kuitikia. Lakini nasema hivi, sadaka inasema. Haleluya. Yaani wewe unapoileta inaeleza. Kama haiko kamili inaeleza siko kamili. Kama iko kamili inaeleza niko kamili. Bwana Yesu asifiwe. Katika Kristo Bwana asifiwe. Kwa sababu anasema mnapoisogeza ni ili mpate kukubaliwa. Umewahi kuona mtu anatoa sadaka alafu akirudi nyumbani ni mkali kama pilipili, utafikiri hajatoka kwenye ibada. Yaani ndio umetoka mume na mume, mmefika nyumbani wote mmetoka ibada, alafu wewe kwa nini unachelewesha chai? Yaani muda wote, yani hizi hasira zimetoka wapi? Mbona wote tumetoka ibada? Shida sio kwamba wamegombana. Shida ile sadaka imekataliwa, na kwa sababu imekataliwa, Mungu ameachilia hasira juu yao. Kwa huku ndani kinacho unaona kuna hali ule upweke. Unachokija kwenye ibada unategemea utoke na amani. Sasa umetoka na hasira ya Mungu, umetoka na ghadhabu ya Mungu. Sasa mnaporudi nyumbani umuoni mwenzako kama alikuwa ibada, unaona mwenzako alibaki nyumbani, wewe ulikuwa ibada, ndio maana amechelewesha chai. Mama anatoka ibada akikamata katoto makofi, pumbavu wewe mshenzi, lakini ametoka ibada. Sadaka yake imekataliwa, kwa ametoka na hasira ya Mungu wapi? Madhabahuni. Wengi tu, yaani unamkuta huko njiani amenuna tu. Sadaka imekataliwa. Kwa huko ndani ana hukumu anatembea nayo. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Unajua kanuni ya sadaka ukishaitoa ndio unatakiwa uabudu. Ndio unatakiwa, kwa sababu kuna upako unaachiliwa kwako, kuna nguvu zinaachiliwa kwako. Ndio maana kuna mwingine sasa sijisikii ibada ishe nini, alipoleta dhabihu ilikubalika, alipoleta sadaka kwa huko ndani ni kama Mungu anamwambia unaenda wapi leo nimekukubali, unaenda wapi leo nimekupokea, unaenda wapi? Si ukae na mimi tu hapa kwanza, nimekumisi wiki nzima hatujaonana, tukae hapa tuzungumze zaidi. Lakini angalia, Mungu mpaka kwambia amekukumbuka, ile dhabihu imepata kibali. Isaya sura 60. Isaya sura 60. Neno la Mungu linasema hivi, Isaya sura 60 ule mstari wa 7. Isaya sura 60 ule mstari wa 7. Neno la Mungu linasema hivi, Isaya sura 60 mstari wa 7, anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi: makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako, kondoo waume wa Nabothi watakutumikia, watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali, nami nitaitukuza nyumba ya utukufu wangu. Wataipanda madhabahu yangu kwa kibali, nami nitaitukuza nyumba ya utukufu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama Mungu anasema wataipanda madhabahu yangu kwa kibali, kwa kibali. Unajua kuna mtu mwingine anakujaga tu hapa madhabahuni, lakini hajui kwamba Mungu yuko madhabahuni. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Mimi nakumbuka zamani hizo, sio sasa, zamani hizo. Ndio maana sasa tumekuwa tukiomba kwenye masemina mbalimbali, Mungu arudishe moyo wa ubaba, kutengeneza familia yenye hekima. Kipindi hicho unajua, nikienda kwa baba kupeleka maji ya kunawa mikono kama nakula, napiga magoti, ndio namnawisha baba. Nimeeleweka mpaka hapo? Yaani ilikuwa mwanaume mwanamke, baba akikaa kwenye kiti lazima uchichumue, kuheshimu Wara wake ulioko marangoni mwake. Napeleka chakula kwa baba mezani, uweki hivi. Acheni adabu nyinyi, mmekosa adabu. Yaani eti unapeleka chakula baba mezani, unainuka unatoka. Tulikuwa tunachuchumaa, ndo naweka chakula mezani kwa baba. Watoto wako wanamwekeaje baba yao chakula kama wametupa vile, alafu wametoka viunoni mwake? Na mnavyojifanya wazungu. Ndo maana kiwango cha maadili kinapopungua, kiwango cha kumcha Mungu kinapungua. Bwana Yesu asifiwe. Katika Kristo Bwana Yesu asifiwe. Katika Kristo Bwana asifiwe. Nasema hivi, kiwango cha maadili kinapoporomoka na kiwango cha kumcha Mungu kinakufa. Kwa sababu ile hekima ya kumheshimu mzazi ndio hekima ya kuheshimu madhabahu. Kuna mtu anakuja kutoa sadaka hapa mpaka unashangaa amekuja kutupa au amekuja kwa baba yake. Kwa sababu ili Mungu aitukuze nyumba yake wakati wa dhabihu, lazima unyenyekee kwenye madhabahu. Haleluya. Nasema hivi, lazima unyenyekee. Wewe umetuvalia kispido chako alafu unakuja kutuletea sadaka hapo, unatuzinga mpaka nguo zako za ndani huwezi kuinama. Zamani binti hawezi kwenda kupeleka chakula kwa baba, hajavaa kitenge, hajavaa kanga. Nyinyi mmelelewa wapi? Na wauliza, mmelelewa wapi? Mmelelewa wapi? Muulize jirani yako, wewe umetoka wapi? Haleluya, haleluya, haleluya. Nasema haleluya. Unajua kuna saa hatuoni matokeo ya kile tulichokileta kwa Mungu, ni kwa sababu hatuna maadili ya kukiachilia kwenye madhabahu. Ni kitu cha kiroho. Bwana asifiwe. Kwa sababu wewe unadhani Mungu ana shida na hela. Mungu hana shida na hela, ila wewe una shida na Mungu. Bwana asifiwe. Ndio anasema watapanda madhabahuni kwangu kwa kibali, nami nitaitukuza. Kwa nini kusoma kwenye Biblia inasema na utukufu wa nyumba hii utakuwa ni mkuu kuliko ule wa kwanza. Ni kitu gani kilichokuwa kinatafutwa? Baraka zao zirudi. Kwa anaposema nitaitukuza, manake anayekuja kuleta sadaka lazima akutane na huyu Mungu wakati wa sadaka yake. Bwana asifiwe. Katika Kristo Bwana asifiwe. Yesu afungue moyo wako, afungue moyo wako, ujue thamani. Unapoleta kitu si kwa sababu unacho. Unapoleta kitu tafuta kwanza kibali. Umewahi kutana na Mnyakyusa mwenye dharau? Na kuuliza, umewahi kutana naye? Ukikorofishana naye haheshimu uwezo ulio nao. Kwa hata akija nyumbani kwenye msiba, anakwambia nenda kachukua kitu fulani, anakwambia mimi siendi. Wewe unadhani atakuogopa kwa sababu ya hela zako, kumbe yeye anachotafuta thamani kabla ya kitu ulicho nacho kwake. Sema amen. Anapishana na wewe hapo, unategemea atakusalimia kwa sababu umekuja na gari, anakupita tu. Alafu unasema huyu ni ndugu yangu, ni maskini jeuri. Kumbe yeye na yeye anakuona tu ni maskini kwa sababu na wewe ulikuwa kama yeye. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Katika Kristo, haleluya. Sasa kama tu mwanafunzi aliwahi kunichapa mimi mwalimu mmoja kwa kunionea nikiwa mwanafunzi. Nilikuwa nikikutana naye njiani simsalimii. Alafu siku moja akamwambia mama, hanisalimii kwa sababu kuna siku nilimchapa. Mama aliponiuliza nikasema alinionea. Bwana Yesu asifiwe. Katika Kristo Bwana asifiwe.
Ndicho ninachokufundisha. Unapoenda mbele za Mungu, lazima huku ndani jikane. Haleluya. Nasema jikane. Jikane my dear, jikane. Kwa sababu unamhitaji Mungu kuliko vitu ulivyo navyo. Tengeneza heshima. Bwana asifiwe. Katika Kristo Bwana asifiwe. Baba mmoja sasa, mwanangu anafanya tabia za ajabu mimi pasipo kujua. Nibebea mimba nyumbani. Alafu akurudi kuomba toba. Akasema au anaona kwa sababu ya hela anazonipa. Huyo mzazi akasema au kwa sababu ya hela anazoniletea. Kwa angalia amepoteza thamani, lakini mtoto nadhani thamani kwa baba ipo kwa sababu anampelekea hela. Ngoja nikwambie, kwa Mungu iko hivyo. Thamani yako haiko kwenye hela. Thamani yako iko katika kumcha Bwana. Moyo wako ukimcha Bwana, dhabihu yako ina thamani. Mzazi wako ukimheshimu, ukimpelekea hata 10,000, anamtukuza Mungu kwa sababu heshima yake kama baba ipo, heshima yake kama mama ipo. Hiyo 10,000 ni ziada kwake, kwa sababu alichokuwa anatafuta kwako, ujue yeye ni baba, ajue yeye ni mama, ujue Mungu anachotafuta kwako ni wewe, ujue huyu ni Mungu wangu. Unapopeleka kile kitu kinakuwa na thamani kwa sababu ndani umejua huyu ni Mungu. Imetosha, nitashinda na nyinyi mpaka jioni huko. Nimeeleweka? Nasema nimeeleweka. Nasema nimeeleweka. Ndio hiyo, unaweza kumkuta mtu akija kutoa sadaka analia. Anamuuliza analia nini? Anaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Katika Kristo Bwana asifiwe. Sijui kama imewahi kutokea. Kuna saa napeleka sadaka nasikia tu kutetemeka. Sijui kama imewahi kutokea. Yaani kama vile nasema Mungu atapokea au atapokea. Kuna saa Mungu aliniambia nitoe sadaka ya mavuno ya utumishi wa mwaka uliopita. Saa ya kwenda kutoa sadaka nilipata shida sana. Mungu anadai mavuno ya mwaka ya huduma. Ilinisumbua sana. Hata mchungaji aliponipanga kuhubiri kanisani nilikataa. Nikamwambia mpaka nitoe kwanza mavuno. Bwana asifiwe. Katika Kristo Bwana asifiwe. Nataka tuombe mbele za Mungu kibali chake. Tumetoa sadaka, lakini Mungu atupe kibali chake. Ibada zinazofuata, mtolee Mungu sadaka yenye kibali, kwa sababu unapoleta Mungu ataachilia kile unachokihitaji. Kuna wengine wanatukana mpaka madhabahu, lakini analeta sadaka. Usifanye hivyo. Kwa sababu siku zako ziko katika sadaka yenye kibali. Ukombozi wako uko katika sadaka yenye kibali. Kwani Ibrahimu aliwaambiaje wale malaika Mwanzo 18? Ikiwa kweli mmemjia mtumishi wenu, naomba na yalete maji kidogo mkanawe miguu. Walipokubali akakimbia, kaleta wewe, kalete ndama laini, Sara kanda unga, fanya hiki fanya hiki. Biblia inasema walipopokea ile sadaka, akamwambia yu wapi Sara mkeo? Akamwambia yuko hemani. Akamwambia panapo majira kama haya mwakani atapata mwana. Sara akacheka, sema kweli ni wapo mkongwe nitapata mwana na mume wangu ni mzee? Akasema kuna neno gani la kumshinda lililo gumu la kumshinda Bwana? Lakini angalia, kibali kilianza kwenye sadaka kikafungua kwenye tumbo la uzazi. Kwa unaweza ukaimizwa kuleta sadaka, lakini hujui kinachotokea ndani ya hiyo sadaka. Kwa sababu kuna saa Mungu ananyamaza, lakini baada ya miaka miwili anakuambia nimezikumbuka sadaka zako. Baada ya miezi 6 nimezikumbuka sadaka zako. Wangapi tunawaombeaga, nasema ni sadaka ya mama yake ndio inamshikilia, tungekuwa tumemuua. Lakini unamwombea yuko Dar es Salaam, mama yuko Mbeya. Haleluya. Simama.
Mwaminifu, sante mwenye nguvu, sante mwenye upendo, sante mwenye neema, sante mwenye nguvu, katika jina la Yesu. Lihimidiwe jina lako juu ya watumishi wako hao uliowaleta katika ibada ya siku ya leo. Ulinituma kwao ili watembee na uwepo wako, nami nakuja tena kwako. Wasamehe Bwana walipotoa sadaka bila kuuliza kibali chako. Wasamehe pia Bwana kama walikuja kwenye ibada walikuwa waombi kukutana na wewe. Ninakusihi kwa rehema zako zilizo nyingi, sisi ni watoto wako na wewe ni Mungu wetu uliyetuumba. Hasira zako zisiwe juu yetu. Maadamu umeichagua hii madhabahu, iwabariki na kuwainua na kuwasaidia. Tutakapotoa sadaka ya dhambi saa hii Bwana, pokea sadaka yetu. Tutakapotoa sadaka ya toba, pokea Bwana. Tunachotafuta 2025, madhabahu hii ikawe ni kimbilio la kabila za watu ndani ya mji wa Mbeya katika jina la Yesu. Mengine yakishindikana huko Bwana, wakija kwenye madhabahu hii wakati wa ibada, wakati wa maombi ya ibada Jumapili, wakafunguliwe, na watoto wao walioko safarini huko wanakoishi wakafunguliwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwaka huu Bwana, tunakataa mahema ya misiba juu ya watu wa Rwanda katika jina la Yesu. Kwenye nyumba yao yasifungwe mahema ya misiba, yasifungwe mahema ya watoto wamekufa, wamama wamekufa, wababa wamekufa, mke amekufa, mume amekufa. Tunakataa kwa damu ya Yesu. Kwenye madhabahu hii watu waishi siku timilifu, wasife kwa ajali, wasife kwa kansa wala presha wala kipindupindu wala wa magonjwa ya matumbo katika jina la Yesu, wala wasife kwa uganga wala kwa uchawi katika jina la Yesu. Ninakusihi Mungu, kungaliko tumaini katika jina la Yesu, kungaliko rehema katika jina la Yesu. Sio tusamehe tu Bwana, tusamehe tu Mungu, tusamehe tu Baba, tusamehe tu. Ombi langu kwako, tusamehe tu, tusamehe, tusamehe, maana umejua maisha yetu, tusamehe, maana umejua kuishi kwetu, tusamehe, tusamehe. Hawa ni watu wako, ni watoto wako, ni watumishi wako, tusamehe. Tunaposogeza sadaka ya dhambi, utukubali. Ninachoomba Mungu, maadamu wamekuja kwenye uwepo huu, na wao wafunguliwe. Ukitusamehe tufungue, ukitusamehe tuponye, ukitusamehe kampe mama yule baraka ambazo amekuwa akikuomba kwa ajili ya watoto wake. Amefunga, ametoa na sadaka, anaona umenyamaza, wala umwambii chochote. Ninakuomba leo sema naye ili asije akakata tamaa, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Samehe Bwana. Nasikia tu Mungu anasema, kwa nini wanaharibu sadaka yangu? Kwa nini wanaharibu sadaka yangu? Kwa nini wanaharibu sadaka yangu? Yamkini ulitumia sadaka ya Mungu, hujairudisha mpaka sasa. Ulisema Mungu, hii ni sadaka yako, kaitumia, halafu kuleta tena kwa Mungu. Kwa sababu kwa nini wanaharibu sadaka yangu? Mungu atusamehe. Yamkini watoto uliwaomba sadaka, ukuleta yote, ukaitumia.
Watoto wanajua sadaka iko madhabahuni, kumbe umeibana, umezuia muujiza wao, umezuia baraka zao. Kuna mtu naona aliahidi atampa Mungu, lakini Mungu alikuvusha kwenye vita yako, hujawahi kurudi tena kwa Mungu. Na toka hapo, hata ukiomba unaona Mungu amenyamaza, hakujibu kama mwanzo. Sadaka yake anadai, kwa sababu alipotenda alikuwa anatunza uaminifu wake kwako. Mwandika Zaburi anasema, nikurudishie nini Bwana kwa ukarimu wako ulionitendea? Maana yake alihusika na vita yake, kwa alikuwa anarudi. Ulimuita Mungu, Mungu aliitika akakusaidia, lakini ukurudi. Unatamani uombe tena, Mungu akujibu, amenyamaza. Halafu hujui ukuleta sadaka yake madhabahuni. Tunapoenda kuomba toba, omba toba. Ukiweza kuja kupiga magoti hapo, piga magoti, mwambie Mungu nisamee, ili nirudishe uhusiano wako na wewe. Usianze kukataa maombi yangu. Ni kweli Mungu alikutendea, lakini ukurudi. Unahitaji kurudi kwenye madhabahu yake. Mwambie Mungu nisamee. Chote unapiga magoti hapo mbele, naambia Mungu nisamee, nisamee. Ni dhambi kama dhambi zingine, ni vita kama vita nyingine, lakini rudi, piga magoti, mwambie Mungu nisamee. Sio muda mrefu tunaenda kwenye toba. Inua mikono yako. Unaanguka tu madhabahuni pale, uliahidi vingi hujatoa. Nisikie uwe na huruma, karibu
Karibu Mwokozi.
Subiri, sitaki kukufuata. Unajua umekosana na Mungu kwenye sadaka. Sogea mbele. Moyo wangu unayosha karibu,
Karibu Mwokozi.
Nisikie uwe na huruma, karibu,
Karibu Mwokozi.
Moyo
Moyo wangu unayo shauku, karibu,
karibu Mwokozi. Turudi.
Nisikie uwe na huruma, karibu,
Karibu Mwokozi.
Moyo wangu unayo shauku, karibu,
Karibu Mwokozi.
Nisikie uwe na huruma, karibu, karibu Mwokozi. Oh, moyo wangu unayo shauku, karibu,
Karibu Mwokozi. Bado wengine hawajapita. Nimeona kwenye zaka hujawa mwaminifu kwa muda mrefu. Mwingine alitendewa kwa watoto wake, alisema nitarudi kushukuru, hakurudi, na umekaa kwenye kiti. Kuna mahali mtoto wako anapita si pazuri, ni kwa sababu ya ile ahadi bado hujaiondoa, na anakwambia nina vita mama, nina vita, nina vita, nina vita. Umekaa kwenye kiti.
Sasa nimeletewa tu mtoto yuko anaeleza. Rima shandaramasi rimandaramasi. Moja anasema, nasikia tu Mungu anasema ni mama yake ndiye anayemtesa, sio mwaminifu kwenye sadaka, kwa sababu Mungu alikuwa anategemea sadaka zako ndo ziwasaidie watoto juu ya vita vyao, na wewe unajua katika nyumba yako wewe ndio unamcha Mungu, mume wako yuko mbali, mume wako yuko mbali na Mungu, lakini wewe ndio mcha Mungu. Maana yake sadaka zako ndizo zinazomsaidia uzao wako kule waliko wasipambane na vita, lakini kwenye sadaka umekuwa na shida. Rimashandarabo sikinaramas. Ninaona mmoja anaambiwaga toa sadaka kwa ajili ya watoto, hatoagi. Toa sadaka kwa ajili ya watoto, hatoagi. Toa sadaka kwa ajili ya watoto, hatoagi. Alafu mara kwa mara watoto wamekuwa wakikwambia juu ya vita vyao na mahali wanapopita na magumu wanaokutana nayo. Kuna watoto wengine wangekuwa na kazi sahi. Nimeona tu mmoja mke wake amehama Moravian, alafu kule aliko sadaka ile kule anakoabudu ile madhabahu inadai sadaka ambazo Mungu hajaagiza. Huko Moravian kuna sadaka za utaratibu, lakini kule anakosali mke wako ni kama wanatapeli tu, wanatapeli tu. Alafu utoagi sadaka kwa ajili ya watoto wako. Watoto wako wewe unaliona ni kanisa la kiroho, lakini ile madhabahu haijabeba vitu vya Mungu. Lakini mke wako anasali huko. Lakini Mungu mara kwa mara amekuwa akikwambia toa sadaka, toa sadaka kwa ajili ya watoto. Umekuwa mvivu, unadhani mke wako anatoa kule sadaka, kule hatoi sadaka, kwa sababu kule ni sadaka za amri, sio sadaka za ufunuo. Na huko huko kwenye ibada na ndani Mungu anakwambia mwambie mke wako arudi Moravian, unaogopa kusema naye. Ramoshandaramusi, inua mikono yako. Nisikie uwe na huruma, karibu karibu. Inua tu mikono yako kwa Yesu. Inua mikono yako tu kwa Yesu.
Oh,
Moyo wangu unayo shauku,
karibu
karibu Mwokozi.
Yesu,
Nisikie uwe na huruma,
karibu
karibu Mwokozi.
Yesu,
Moyo wangu unayo shauku,
karibu
karibu Mwokozi. Sema Bwana Yesu, naomba toba katika damu ya Yesu. Nimefarakana na wewe kwenye sadaka, nimegombana na wewe kwenye sadaka. Naomba toba Bwana. Nimezuilia baraka, nimezuilia neema, nimezuilia maisha yangu, nimezuilia hatua zangu. Ninatubu e Bwana, ninatubu e Bwana kwa jina la Yesu. Nisamehe Bwana, nisamehe Bwana kwa jina la Yesu. Sijawa mwaminifu kwenye eneo la sadaka, sijawa mwaminifu kwenye eneo la dhabihu. Samehe Bwana, nisamehe Bwana kwa jina la Yesu. Niachilie kosa langu, niachilie vita vyangu. E Baba, nisamehe, nisamehe Baba katika jina la Yesu. Nimekukosea Baba kwenye eneo la sadaka, kwenye eneo la dhabihu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nisamehe Baba, nisamehe Mungu. Ninarudi mbele zako, ninarudi mbele zako, ninarudi mbele zako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nimerudi mbele zako. Nimetoa mara nyingi sadaka ambazo hazina kibali, nimepanda madhabahuni pako, sikuuliza kama upo. Yesu nisamehe, nisamehe Baba kwa jina la Yesu.
2025 natamani kutembea na wewe kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Mungu, tubu tu, mwambie Yesu nisamehe. Ni hapo kwenye kitu unaweza ukapiga magoti, mwambie Mungu nisamehe, mwambie tu Mungu nisamehe. Kwenye eneo la sadaka hakuna aliye mkamilifu, hakuna aliye mkamilifu. Riko shandaramusa rikamandoromusa, samehe Baba na kanisa lako, tumekutenda dhambi kwenye eneo la sadaka, tumekukosea Baba, tumekukosea, tumekukosea Baba, tumekukosea, tumekukosea Baba, tumekosa, tumekosa Baba, tumekosa. Na sisi tuliokaa nje, unaweza ukapiga magoti hapo ulipo. Kandoromusa ndaramusa, tumekosa e Bwana, tumekosa e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Samehe Bwana, samehe. Samehe Bwana, samehe, samehe Bwana, samehe, samehe, samehe Bwana, samehe, samehe Bwana, samehe, samehe, tusamehe Bwana, tusamehe, tusamehe Bwana, tusamehe katika jina la Yesu. Tusamehe mwaminifu, tusamehe mwenye nguvu. Tumekukosa wewe Baba, tumekukosa wewe Baba, hatujawa waaminifu kwenye fungu la kumi, hatujawa waaminifu kwenye sadaka, hatujawa waaminifu kwenye fungu la kumi, hatujawa waaminifu kwenye sadaka za nadhiri. Tunaweka nadhiri nyingi sana Bwana, lakini hatukumbuki kuziondoa hizo nadhiri e Bwana. Karamashandaramusa, tusamee Bwana, tusamee, tusamee Bwana, tusamee, tusamee, tusamee Bwana, tusamee, tusamee Bwana, tusamee. Hatujawa waaminifu kuondoa nadhiri. Umetuvusha kwenye magonjwa, hatukurudi kushukuru. Umetuvusha kwenye vita, hatukurudi e Bwana, hatukurudi kwako. Tumejifungua salama, hatukurudi e Bwana. Tumepata na kazi, watoto wetu wameoa na kuolewa, wamejenga, hatukurudi e Bwana. Ulitufanikisha katika safari zetu, hatukurudi e Bwana. Tulilazwa hospitalini, tulipotoka hatukurudi e Bwana. Tusamee Bwana, tusamee Bwana, tusamee, tusamee Jehova. Nimwambie Mungu nisamee, nisamee, nisamee e Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Rikama ya ndoromosa rikaramashandaramosa rikoromosa karamashanda karamosa kanderemosaka. Yesu tusamehe kwenye fungu la kumi, tusamehe kwenye sadaka za kawaida, tusamehe, tusamehe Bwana, tusamehe Mungu, tusamehe, tusamehe Jehova. Rika ya mashanda ramosa, samehe yule kaka, msamehe yule dada, msamehe Bwana, samehe Mungu, samehe. Tunarudi kwako, tunarudi kwako. Tulifanya semina kubwa, tulifanya mikutano mikubwa Baba, hatukurudi kushukuru. Ulituokoa na ile ajali ya gari, hatukurudi kushukuru e Bwana. Japo gari liliharibika, tulitoka salama, lakini hatukurudi kushukuru e Bwana. Kandaramosaka karamosaka, samehe Mungu, samehe, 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 samehe Bwana, samehe. Tunatamani kuanza na wewe 2025, tusianze na madeni kwenye madhabahu yako wala kwenye moyo wako. Umetutendea mema, lakini tumenyamaza katika yale mema. Umetutendea makubwa, lakini tumenyamaza katika yale makubwa uliyotutendea Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo, tuhurumie, usiwe na hasira juu yetu, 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 usiwe na hasira juu yetu. Madhabahu hii ni lango e Bwana, ni lango e Bwana, ni lango hii madhabahu. Tunatamaniwe ni lango la kupitisha baraka, ili makanisa mengine yasikwame. Dhabihu ya Rwanda lazima ikubarike, dhabihu ya Rwanda lazima ikubarike, dhabihu ya Rwanda lazima ikubarike. Karomosa kandaramosa. Ukisikia kulia, endelea tu kulia huko ndani. Nilitaka kukatisha maombi, Mungu anasema subiri kwanza, subiri kwanza, bado wananiomba rehema, wananiomba rehema. Endelea kuomba rehema, mwambie Mungu nisamehe, mwambie Mungu nisamehe.
Kandarabosaka. Sadaka yako ndio inaoponya ukoo wako, sadaka yako ndio inaoponya ndugu zako, sadaka yako ndio inaoponya familia yenu. Kandarabosaka rika ya mandarabosaka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Samehe Mungu, samehe, samehe mfalme wa falme, samehe Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu. Samehe mwaminifu, samehe Baba, samehe, samehe Mungu, samehe mfalme, samehe mwenye neema, samehe mwenye nguvu, samehe mfalme wa falme, samehe jemedari wa vita, samehe Baba, samehe. Hii familia Bwana inavuka kwa sadaka, maana waliotangulia walitoa sadaka sana kwa miungu, walitoa sadaka sana kwa miungu, walitoa sadaka sana za kimila, walitoa sadaka sana kwa machifu, walitoa sadaka sana za matambiko. E Baba, anapoleta sadaka unasamehe na yale matambiko, unasamehe Bwana na zile sadaka za kimila, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rinaramos, rinaramos. Inua tena mikono yako. Asante Yesu. Aise, asante Yesu. Inua tu mikono. Nasikia tu Mungu anasema alikuwa mtoaji sana, kwa nini aliacha kutoa? Alikuwa mtoaji sana, kwa nini aliacha kutoa? Kwa nini aliacha kutoa? Kwa nini aliacha kutoa? Ndicho nasikia. Alikuwa mtoaji sana, anasema hata kile kidogo alikuwa ananipa, kwa nini aliacha kutoa? Sema Bwana Yesu, katika jina la Yesu, hayo maroho yaliyonizuia nisitoe sadaka kama mwanzo, na yaamuru sasa yaachie moyo wangu. Narudi kwa Yesu wangu, narudi kwa Yesu wangu, narudi kwa Yesu wangu, narudi kwa Yesu wangu. Hayo maroho ambayo yamekamata moyo wangu nisitoe kama mwanzo nilivyokuwa natoa, kwa jina la Yesu nakemea hizo roho. Achia moyo wangu, chia nafsi yangu, chia moyo wangu, chia nafsi yangu. Kemea hiyo roho iliyozuia usitoe sadaka. Mwanzoni Mungu anasema ulikuwa mtoaji wa sadaka mzuri, lakini sasa kwa nini hutoi? Baba, katika jina la Yesu Kristo, mtoto wako huyo dada, huyo mama alikuwa mtoaji mzuri wa sadaka, lakini alifika mahali hataki tena kutoa. Nakemea nguvu za giza. Toka, achia moyo wake, toka, achia moyo wake, achia nafsi yake, achia fahamu zake, achia akili zake, achia maisha yake, achia hatua zake, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Andoromosa rika ya mashanda, kwa jina la Yesu, achia moyo huyu mama, achia moyo wake, achia moyo wake. Kwa nini umekamata moyo wake? Mungu ndiye aliyemuumba, hauna amri juu ya moyo wake, hauna amri juu ya moyo wake, hauna amri juu ya moyo wake, hauna amri juu ya moyo wake. Toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Achia moyo wake, achia moyo wake, achia moyo wake, achia moyo wake kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu, kumbuka huruma zako juu ya mtoto wako na mtumishi wako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Mungu, maana unaweza, katika jina la Yesu, amen. Simama pale ulipo, simama pale ulipo, inua tena mikono yako. Utakapoanza kutoa sadaka, kitu ambacho nilichoambiwa, nitawaponya na kuwasaidia watakapoanza kutoa sadaka. Kwa hiyo vita iliyoko kwenye familia, utakapokuwa unatoa sadaka, hiyo vita itakuwa inaisha. Hayo magonjwa yatakuwa yanaondoka, hizo shida zitakuwa zinaondoka, ukame utakuwa unaondoka. Lakini Mungu sasa amekupa mwaliko wa kutoa sadaka. Rudi kwenye kiti, alafu tutoe sadaka hapa ya dhambi, kumwambia Mungu tusamehe. Namwomba Mwasariba akae hapa, mchungaji akae hapa.
Mikono yako juu. Mpeni chombo cha sadaka mchungaji hapa. Mwasariba akae hapa. Mchungaji akae hapa, Mwasariba akae hapa. Mpeni tu mchungaji ashike, kuna sababu. Nimemwona Bwana. Shika sadaka yako sasa, simama pale ulipo. Nimemwona mfalme,
Nimenyeshewa.
Sawa. Tusimame, simama pale na sadaka yako yoyote ile ulionayo. Hii ni sadaka yetu ya kumungamia Mungu. Nimesema Mwasariba ashike hicho chombo. Ameenda wapi? Ndio mwenye siku yake tena. Shika
Wale ambao walichelewa hawajatoa zaka na shukrani, unaweza ukaja moja kwa moja pia.
Shika hicho chombo mama. Inua mikono yako juu. Inua hiyo sadaka yako. Sema, Bwana Yesu, hii ni sadaka yangu ya dhambi. Asante kunisamehe. Asante kunisamehe. Asante kunisamehe. Asante kunifungulia moyo wa kutoa sadaka kwenye madhabahu yako. Asante kunikubali tena ili niwe sehemu ya kuteka baraka kwenye madhabahu yako kwa kuleta sadaka katika jina la Yesu. Iombee sadaka yako dakika moja. Mungu, pokea sadaka yake, sadaka ya kufungua lango la mwaka kwenye madhabahu, kukubarika, kukubarika. Madhabahu ikikosa dhabihu imekosa nguvu. Katika damu ya Yesu, nguvu ya waombaji iko kwenye sadaka, haiko katika nguvu ya kuomba. Nguvu ya kanisa kuvuka iko kwenye sadaka. Nguvu ya uchumi wa kanisa iko kwenye sadaka. Nguvu ya maendeleo ya kanisa iko kwenye sadaka. Nguvu ya familia kufanikiwa kwenye uchumi iko kwenye sadaka. Nami ninaomba tukubali watu wa Rwanda tukafanikiwe, watu wa Rwanda tukastawi, watu wa Rwanda tukaongezeke na familia zetu, watoto wetu wakafika chuo kikuu, wakapate masters, wakapate na PhD, wakapate na maprofesa, wakatokea kwenye madaktari, wakatokea hapa hepo hapa kanda ramasha, mainjinia wakatokea hapa Baba, kupitia hizi sadaka katika jina la Yesu Kristo. Watu wenye uwezo, wenye mamlaka, wenye kutawala katika nchi wakatokea kwenye madhabahu hii katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Baba. Karibu tuwe sasa, tuje taratibu. Nimemwona Bwana,
Nimemwona mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka, nimemwona Bwana,
Asante Yesu.
Nimemwona mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Nimemwona Bwana, nimemwona Bwana, nimemwona mfalme, nimemwona mfalme, nimenyeshewa, nimenyeshewa na mvua, na mvua ya baraka. Nimemwona Bwana, nimemwona Bwana, nimemwona mfalme, nimemwona mfalme, nimenyeshewa, nimenyeshewa na mvua ya baraka, na mvua ya baraka. Ameniambia, ameniambia mambo ya maisha, Ya maisha yangu nimenyeshewa, nimenyeshewa na mvua ya baraka, na mvua ya baraka, nimenyeshewa, nimenyeshewa na mvua, na mvua ya baraka. Ameniambia, ameniambia mambo ya maisha, mambo ya maisha yangu, ameniambia, ameniambia mambo ya maisha yangu, mambo ya maisha yangu, nimenyeshewa, nimenyeshewa na mvua ya baraka, na mvua ya baraka, nimenyeshewa, nimenyeshewa na mvua, na mvua ya baraka, kweli nimenyeshewa, nimenyeshewa na mvua ya baraka, na mvua ya baraka.
Tusimame, tusimame, sogezea sadaka. Inueni juu, inua juu, inua juu, inueni mikono, sema: Bwana Yesu, tunaomba pokea sadaka hii kwa makuhani wako uliowapa zamu ya madhabahu hii. Sadaka hii ni sadaka ya dhambi, ni sadaka ya dhambi tulipokukosea kipindi kilichopita, na leo tumetengeneza na wewe katika damu ya Yesu. Tutakutolea sadaka kwa uaminifu, na sisi Bwana tutabarikiwa na nyumba zetu katika damu ya Yesu. Utaondoa vita katika kazi zetu na uchumi wetu na nyumba zetu katika jina la Yesu. Utukuzwe Mungu uliyetutendea mema na kutukubali katika jina la Yesu. Vita viondolewe kwa watoto wetu. Tuseme neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen. Neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen. Neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen. Mungu awabariki.
Bwana Mungu awabariki sana. Kabla hatujaenda kufunga, kuna tangazo hapa, sijui kama yule mtoto amepatikana. Amepatikana eh? Asante sana. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye amesimama kwa zamu. Kile ambacho Mungu aliweka kwake kwa ajili ya kanisa la Rwanda ameachilia. Kazi ni kwako kutembea katika hilo. Ndugu zangu, ni kweli kabisa, kweli kabisa. Tumemtenda dhambi sana Mungu kwa ajili ya sadaka, hasa ya zaka. Mungu ameturehemu, tumeomba, lakini anahitaji atuone tunatembea sawa sawa na alivyotubariki. Naomba tupokee ujumbe huu kwa mazito matatu. Unaweza ukaona kawaida kwenye moyo wako, mimi sijui unawaza nini, Lakini jambo hili ni kubwa sana. Sijui unawaza nini kwenye moyo wako juu ya sadaka ulivyodanganya mbele za Mungu. Ni kweli wanadamu wanaweza sikuone, mke wako, mume wako anaweza sijue, watoto wako wanaweza sijue, lakini Mungu anajua sadaka sahihi ambayo itakayoleta madhabahuni, anaijua. Umemdanganya mara ngapi? Wewe ndio unajua. Tumetubu, neema ya Kristo iende pamoja nasi, tuanze kwa upya. Amen. Basi tunafika mwisho wa ibada hii. Nitaomba mama mchungaji utamshukuru Mungu kwa ajili ya yote tunapofunga ibada hii. Sababu hii na mtumiki na msi sikirisha furaha